Miradi hii ambayo leo tumewasilishiwa ni mfano mzuri sana wa hii statement kwamba viongozi wanaobuni miradi hii wamekusudia kuacha alama. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi. Kwa niwaombe sana katibu tawala mkoa, na hapa bahati nzuri kuna mkuu wa wilaya, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine, tukifanya vitu hivyo tutakuwa tunahama taratibu kuitwa wakuu wa mikoa washereheshaji kwenda kuwa wakuu wa mikoa wenye visible projects, wakuu wa wilaya washereheshaji kwenda kuwa wakuu wa wilaya wenye visible projects, wakuu wa wilaya wasio na vision kwenda kuwa wakuu wa wilaya wenye vision, wakuu wa wilaya ambao hatujui tunakoelekea kuwa wakuu wa wilaya tunajua tunakoelekea. Kwa mfano hapa Dar es Salaam mkiangalia vizuri, ukipita kwenye mabarabara mengi foleni imetanda, watu wanalia. Anaondoka nyumbani saa 9 anafika kazini saa 2 asubuhi. As a leader, una jukumu gani kuhusu kutatua changamoto ya foleni katika mji wako ili kuongeza ufanisi wa kazi kwa watu wako na kuondoa malalamiko hayo?
Utaona miradi mikubwa 6, hospitali kubwa 2 za rufaa, shule 2 za sekondari za ghorofa na shule 2 za msingi za ghorofa. Nichukue fursa hii pia kukujulisha kwamba baraza la madiwani lililopita pamoja na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha wilaya tuliazimia kuanzia leo mpaka hapo mwisho wa dunia hakutakuwa tena na shule ya sekondari au ya primary ambaye itakayokuwa sio ghorofa kwa Temeke. Lakini pia tumeazimia na tunakwenda kutekeleza shule zote za zamani zenye maeneo makubwa nazo tutazidondosha chini, tutapandisha ghorofa. Na la tatu, tumekubaliana kwenye ile asilimia 10 tunaipeleka kwenye ujenzi wa barabara TARURA. Sasa sisi Temeke hatutahitaji changarawe, kila mwaka tutataka ziwe barabara za lami.